EATV. KibiasharaZaidi.
Lodhia Group of Company ilianza mwaka 1996. Kipindi hicho tulikuwa tuna duka tu kwa ajili ya kuuza bidhaa za chuma kwa ajili ya ujenzi, na ilienda mpaka kufika mwaka 2004 ambapo tuliweza kuanzisha kiwanda chetu cha kwanza cha kuzalisha chuma pale Arusha Themi Industrial Area. Na kiwanda hichi kiliweza kwenda kadri tukaendelea kukua taratibu taratibu. Ilipofika mwaka 2009 tukaanzisha kiwanda kingine cha kuzalisha plastic. Tumeenda mpaka siku za mbeleni tukaja tukaanzisha na kiwanda cha gypsum kiko Kikatiti, tunaita Lodhia Gypsum Industry, ambapo tulikuja tukaingia ubia, sasa hivi tunakiita kama Saint Gobain Lodhia Gypsum. Na ilipofika mwaka 2016, kadri tunavyozidi kuendelea kukua, tulikuja kuanzisha viwanda vingine Dar es Salaam viwili, cha plastic na cha chuma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapozungumza, ukuaji wetu ni wa hali ya juu sana, na tumeweza kuwa na tuna uwezo wa kumiliki viwanda 6 mpaka sasa. Na tunachokifanya ni kwamba hatuangalii tu leo hii, tunaangalia kwamba Watanzania kwa miaka kadhaa mbele watakuwa wanahitaji kitu cha namna gani. Utaona tulianza kama duka dogo, tukaendelea kukua, ikafika sehemu tukaanzisha viwanda, tukaendelea kukua, lakini imefika sehemu viwanda tulivyoanzisha katika ukanda mmoja wa nchi ambao unamaanisha ukanda wa kaskazini, tumeweza kuona kwamba ile bidhaa haitoshelezi soko, ikabidi tuje ukanda wa mashariki tena tuendelee kuzalisha. Kwa hiyo tunaendelea kukua kulingana na mahitaji jinsi yalivyo, na ndio chachu yetu sisi katika jamii inayotuzunguka.
Kwenye upande wa bidhaa ambazo zinatokana na plastiki, ni bidhaa zipi hasa ambazo mnazalisha?
Kwa upande wa plastic tunazalisha PVC pipes, HDPE pipe, PPR pipe, conduit pipe, borewell pipe pamoja na water tank za size tofauti tofauti kulingana na, naposema size namaanisha ujazo, kuanzia lita za chini ambazo ni lita 500 mpaka lita za juu ambazo ni lita 10,000.
Mm. Okay. Kwa hiyo mnazalisha mabomba ya plastiki mbalimbali ambazo ndizo PVC pipes, ndio?
Ndio.
Pamoja na matanki ya maji.
Yes, mabomba tunayozalisha tunazalisha kwa matumizi yote. Kuna matumizi ya maji safi na maji taka, lakini pia tunazalisha mabomba kwa ajili ya kupitisha maji ya moto. Unaweza kukuta kwenye nyumba mtu amejenga, ameweka bomba zake za maji moto. Nafasi za kibiashara zipo. Ya kwanza ni swala la wazawa kuweza kuchukua bidhaa zetu na kuweza kuzisambaza, na maanisha kwenda kuziuza masokoni, kwa sababu kumekuwa na uhitaji mkubwa sana wa bidhaa yetu sokoni kulingana na ubora wake.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo tumefungua fursa ya wao kuweza kuja mpaka katika kiwanda chetu.
Mm.
Tunawapa bei ambayo ni bei rafiki kabisa.
Mm. Mm.
Wanaweza kuichukua pale bidhaa na kwenda kuipeleka kwa aidha ni kwa mlaji wa mwisho au kuwapelekea watu wengine ambao wataipeleka mbali zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwa namna ya kwanza naweza sema ni nafasi ya kuisambaza bidhaa yetu. Hiyo ni moja.
Mm.
Lakini cha pili, kuna nafasi ya wale wazawa wenyewe wa Tanzania kuja kutuuzia chuma chakavu sisi kwetu sisi.
Mm. Mm. Okay.
Habari, jina langu ni Azza Zakayo, Manager Lodhia Group. Kijana, fikiria, jiongeze kibiashara zaidi.
Fikiria, jiongeze kibiashara zaidi.